Mungu alivyo ni Mungu wa wote wenye mwili. Amina. Na kiu kubwa anayokuwa nayo ni kuona mavuno ya watu. Yesu alisema hivi, katika majira ya siku za mwisho aliagiza, nendeni njia panda, nenda barabarani mkawatafute watu ili nyumba ya Bwana ipate kujaa. Unapoyaona natokea, jua Yesu yu malangoni kurudi. Lazima mambo yote yaliyotabiriwa kiunabii yatimie. Unajua kuna watumishi wengi hawako tayari kuhudumia wanyonge wa dunia hii. Kwa wachungaji mlioko hapa, muache kupenda pesa. Nataka niwape taarifa njema, njema sana, kama utaifanyia kazi italeta matokeo makubwa. Amina. Niliwaeleza kwamba katika kambi hili kuna mtembeleo mkubwa sana wa baraka. Amina. Ambao Mungu atakaposhuka atabariki maisha ya watu na atabadilika. Amina. Niliwaambia jana kwamba sijui ni lini, sinakumbuka. Lakini Bwana akaniambia itakuwa ni siku ya Jumapili. Amina. Sawa? Ila sijui muda, ila najua ni Jumapili. Amina. Lakini pia kuna operation kubwa ya miujiza na uponyaji wa kihistoria inatokea kwenye kambi hili. Amina.
Amen.
Sasa kama mliona miujiza siku ya kwanza, ya pili na miujiza iliyotokea jana, si ndio? Kuna miujiza mikubwa inatokea kihistoria. Amina. Ningekuwa wewe ningekumpatia makofi na vigelegele. Lakini pia wataponywa wagonjwa wa aina mbalimbali wakiwemo vichaa.
Amen.
Sasa baada ya kupata hiyo taarifa, nimechukua nafasi kubwa kukaa na kamati. Kuna kamati inayoshughulika na wagonjwa. Amina. Na hao mnaowaona wameponywa, kuna kamati maalum inayofuatilia mitaani na kuwaleta. Sawa. Kwa hiyo kuna vichaa kadhaa huko wanapaswa kuletwa. Amina. Na kuna watu wenye shida mbalimbali wanapaswa kuletwa. Amina. Kwa sababu tunaposema kwamba kuna mtembeleo wa uponyaji. Amina. Lazima ili tufaidike na ule mtembeleo, lazima tuwakusanye watu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna uponyaji usio kawaida. Amina. Lakini pia niwaombe nyinyi mlioko hapa. Kama unajua una ndugu yako anaumwa, ni kichaa, ni kilema, ana kansa, ana ukimwi, ni kipofu, kiziwi, ana magonjwa yote sugu duniani ambayo hayatibiki au yamemsumbua kwa muda mrefu. Amina. Siku hizi tatu zilizobaki mpaka kwenye utimilifu, mpaka kwenye siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili kila mmoja atakayeondoka hapa ataondoka masikio yanawasha, si ndio? Naamini kila mtu atasimulia kitakachotokea. Amina. Kuna mtembeleo, na nyinyi ambao mmeshaponywa ponywa sijui nini, Bwana atakamilisha uponyaji wenu. Amina. Mpe Yesu makofi nyingine. Kwa hiyo sio wakati wa kukosa. Amina. Sio wakati wa kukosa. Lakini pia Bwana amenipa neema. Amina. Hii ambayo nilikuwa nawatia moyo ile kamati ya magonjwa na watu wa Lukobe. Amina. Nitakuwa na semina mwezi wa 7 Lukobe. Nitakuwa na semina mwezi wa 8 Lukobe. Amina. Nitakuwa na semina mwezi wa 9 Lukobe. Amina. Na mwezi wa 10 tunaanza mikutano ya toba na uamsho katika misheni ya Lukobe na Kibaha. Amina. Kwa hiyo mjipange sawa sawa. Amina. Baada ya taarifa hii imenitia moyo sana. Amina. Lakini mkumbuke nitakuwa nafanya misheni za Lukobe mwezi wa 7 natokea Kagera. Kwa hiyo nitakuwa sipatikani sana, si ndio? Lakini ni moja ya mission kwa sababu ngoja niwaambie, hebu jifunze kutembea na Mungu. Amina. Jifunze kutembea na Mungu. Amina. Mungu alivyo ni Mungu wa wote wenye mwili. Amina. Na kiu kubwa anayokuwa nayo ni kuona mavuno ya watu. Naomba niwaletee taarifa ya kiunabii wa kihistoria ya dunia kwenye majira tulionayo ya kurudi kwa Yesu. Yesu alisema hivi, Katika majira ya siku za mwisho, kwa sawa, aliagiza nendeni njia panda, si ndio? Mnakumbuka ule unabii? Nenda barabarani, si ndio? Mkawatafute watu ili nyumba ya Bwana ipate kujaa. Kumbuka hilo jambo, ni kwenye historia ya kinabii. Mnapoona sasa hivi tunaanza kushughulika na watu wanyonge, wadhaifu, waliokataliwa na dunia, si ndio? Wakati wa kurudi kwa Yesu umefanyaje? Wale wenye dini, si ndio? Waliozoelea dini, si ndio? Wamependa dini, wameshikilia dini, wakaziabudu dini, si ndio? Wakasahau majira ya kuja kwa Bwana wao, kama ilivyokuwa Yerusalemu. Yesu alilia Yerusalemu, e Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua majira yawapayo amani, lakini nawe hukuyajua. Hakutasaliwa jiwe hadi juu ya mji. Ilitimia ikutimia? Katika majira haya alizungumza wakati wa harusi ya mwana kondoo, si ndio? Ile sherehe wakati imeandaliwa, akasema walioalikwa karamuni hawakuwa tayari kwenda, si ndio? Walioalikwa karamuni. Kuna watu wametangulia kujua wokovu, lakini wamekataa kuishi ndani ya wokovu. Wamebadilika, wamekuwa wanadini. Wamekuwa wanadini. Mbinguni hatuingii kwa sababu ya dini, tunaingia kwa sababu ya wokovu halisi. Watu wako ndani ya makanisa, watu wako ndani ya madhehebu, wamegeuka kuwa wanadini na wameukataa wokovu wa kweli. Na akasema walioalikwa karamuni walikataa, si ndio? Na akasema wengine wakawa na udhuru, si ndio? Wakati sherehe imekaribia, tuko sawa? Wakati sherehe imefanyaje? Imekaribia, wanapoambia jameni, twendeni, akasema wengine wakaanza kujiuzuru, nimeoa juzi, si ndio? Lazima nikawe na mke wangu. Mwingine anasema nimelima shamba, nimenunua ng'ombe, ngoja kwanza nikawajaribu, si ndio? Yesu akasema, Bwana akasema waache hao, si ndio? Nendeni kila mji na kila vijiji, muwakusanye watu waingie katika nyumba, si ndio? Watumwa wake, mkumbuke hilo neno la kinabii, si ndio? Watumwa wake wakazunguka vijijini, si ndio? Wakazunguka katika miji, si ndio? Wakatafuta watu waingie kwenye nyumba, si ndio? Mnaona ninapozunguka vijijini mjini, ni mission ya siku za mwisho, ni tamko la kiunabii lile linatimizwa. Kwa hiyo kama hamuelewi hizi mission hizo nazo, si ndio? Na wako watumwa wengi wanazunguka, si ndio? Wakiweko mashahidi wa Bwana wanazunguka na wenyewe. Amina. Majira haya vijijini niko, mjini niko, huku ndiko, na wengine wanakwenda kwa kadri ya neema yao. Amina. Ni majira ya utimilifu wa neno la kinabii na watu hawajui. Lakini haikuishia hapo. Akasema walipomaliza kuzunguka wakamrudia Bwana wakasema, tumefanya hiyo kazi, tumeenda vijijini, tumeenda mjini, lakini bado kungali na nini? Na nafasi katika nyumba. Huo unabii mnaofahamu kweli? Hao amsomaki wachungaji, mnaelewa hiyo kitu? Au amsomaki? Akasema haya sasa, nenda njia panda, nenda barabarani, si ndio? Mkakusanye wote, si ndio? Wakaingia katika nini? Katika nyumba. Hivyo mnaifahamu hiyo? Mnasomaga Biblia? Mliwahi kulisoma hilo neno au kwenu ni geni? Na wadhaifu wote barabarani, wenye barabarani wana makazi yao. Njia panda wanaeleweka. Anaposema njia panda ni watu ambao wana makazi maalum, hawaeleweki, si ndio? Njia panda hawana mwelekeo hawa, si ndio? Ndio maana njia panda. Barabarani maana yake watu wanaotangatanga, hawana mwelekeo. Mkawajaze katika nyumba na harusi ya mwana kondoo ikapate kufanyika. Tuko sasa? Nisikilizeni kanisa, wachungaji na kanisa. Mnapoona sasa tunashughulika na watu dhaifu, vilema, vipofu, vichaa, waliokataliwa katika dunia, waliopoteza heshima katika dunia, Yesu yuwaja.
Yesu yuwaja. Mwenye ufahamu na afahamu. Mwenye ufahamu na afahamu. Angalia miujiza iliyofanyika sana jana, si ndio? Imefanyika kwa watu wanyonge wa dunia hii. Mwenye kufikiri na fikiri, Yesu yuko malangoni kuja. Yesu yuko malangoni kuja. Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Bwana wakati amenipa taarifa hii kuhusu miujiza itakayotokea, nikamwambia tafadhali kusanyeni watu, si ndio? Ndio maana kakaa na hiyo kamati, kwamba kusanyeni watu. Kuna miujiza, kuna mlipuko wa miujiza hapa unatokea kwenye utimilifu wa kambi. Amina. Lakini kuna mibaraka kwa ajili ya watu wanyonge watainuliwa. Niwatie moyo nyinyi mliokaa kwenye maisha magumu, si ndio? Mmekataliwa na dunia. Kwenye kambi hili Mungu anaachilia historia mpya ya maisha yenu. Ili litimie lile neno alilosema, ninawainua walio katika mavumbi ya nchi niwaketishe na wafalme. Ninawainua walio wanyonge wa dunia. Hilo neno mnalisomaga? Mnasomaga hizo taarifa za kiunabii? Wanainuliwa wanyonge wa dunia, si ndio? Mmeona wanyonge wanaotendewa jana. Ni saa ya kuinuliwa kwao. Ni saa ya kushika moto. Ni saa ya kuwasha moto wa Injili. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Natoka nimeanza ziara, Bwana anawafanyia miujiza mikubwa wanyonge. Pastor Stefania anafahamu yaliyotendeka Musoma. Pastor Elisia anafahamu yaliyofanyika huko. Amina. Na kwenye ziara kote nilikokwenda, Bwana anafanya maajabu. Ziara yangu imebana, isingekuwa na ratiba ya kurudi huku ndani ya miezi mitatu, lakini Bwana amenibadilishia ratiba. Watu wa kamati ya kuhudumia wagonjwa wameugusa moyo wa nani? Moyo wa Bwana. Amina. Wamegusa moyo wa Bwana. Na nilikuwa nawaambia nyinyi leo mmegusa moyo wa Yesu. Amina. Kwa hiyo katika ratiba zangu za Bukoba nitakuwa na ratiba ya wiki moja kila mwezi, lazima nirudi nihudumu Bukoba, alafu nikimaliza narudi Kagera. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nitakapoanza hivi sirudi hapa madhabahuni. Nikitoka kule na mission Lukobe, nikimaliza Lukobe narudi Kagera, nikitoka huko amina. Naona unaonyesha kwenu, nitakuja lakini niombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mahali wachungaji ambao mnataka mission yeje kwenu, amina, shughulika na watu wanyonge. Mkishughulika na watu wanyonge, mnaugusa moyo wa Mungu. Mungu atanigeuza nije kwenu. Mahali mtakapoanza kushughulika na wanyonge, si ndio? Waliokataliwa katika dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwaambie, unajua kuna vitu vingine. Yule kijana, hebu kijana wangu njoo, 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 njoo. Njoo rafiki yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nimesema jameni, mumpeleke akashonewe nguo, si ndio? Wakanitaimu jameni, wakanitaimu ile kamati ya kuhudumia wagonjwa, si ndio? Wakasema pamoja na kwamba wanataka tufanye, na sisi tumeshafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini watu wasiwabariki hawa, si ndio? Huyu ndio jana mnayemfahamu, si ndio? Ameoga, amebadilishiwa nguo, aliyekuwa akili haziko sawa, si ndio? Sasa hivi anarudia. Bwana Yesu sifa. Mmeleka vizuri. Hii ndio Mungu anapenda. Amina. Ambayo dunia imemchukia, ambayo dunia haina hampatii matunda, imemchukia. Wamemuogesha, wameogesha yule kichaa, wameogesha, hakikisha va. Na sasa kuna mavalio mengine yanakuja. Amina.
Msije mkashangaa mpaka tunakuja kufanya mkutano Lukobe, ni mzee wa suti na tai. Haleluya! Shughulika na wanyonge wa dunia. Amina. Kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu sifa. Na huo ndio moyo wa Bwana. Na huyo ndio moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu, kutaka kugusa moyo wa Mungu lazima twende kiunabii. Yesu alitabiri nini? Katika majira ya kuja kwake ni yapi yatatokea? Amina. Unapoyaona natokea, jua Yesu yu malangoni kurudi. Lazima mambo yote yaliyotabiriwa kiunabii yatimie, na hakuna hata moja litakaloshindwa kutimia, kwa sababu kila jambo linalotoka kwa Bwana lazima litimizwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wachungaji mlioko hapa, muache kupenda pesa, muache ubosi, muache umimi, hudumia watu. Tuko sawa sawa? Jitoe kwa ajili ya maisha ya watu. Gusa moyo wa Mungu kwa kuwahudumia watu walioonewa na Ibilisi. Gusa moyo wa Mungu kwa kuwatafuta kondoo waliopotea. Gusa moyo wa Mungu kwa kuwahudumia wanyonge wa dunia. Haleluya! Haleluya! Tuko sawa sawa? Kuna watu, unajua kuna watumishi wengi hawako tayari kuhudumia wanyonge wa dunia hii. Hudumieni wanyonge wa dunia. Ni hali halisi ya utabiri wa Bwana wetu Yesu Kristo juu ya wanyonge wa dunia. Tusipofanya hivyo, Bwana hawezi kujitukuza, na alifanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Tuko sasa? Haya ni majira ya kufanya kazi. Fanya kazi. Kwa hiyo niwaambie hata nyinyi mnaotokea Lukobe na kanda zingine za huko, waambie mwezi wa 7 Lukobe, mwezi wa 8 Lukobe, mwezi wa 9 Lukobe, mwezi wa 10 tunaanza mkutano wa toba na miujiza na uponyaji na kusherekea. Amina. Na kuanzia mwezi wa 10 tunahesabu miezi mitatu. Kila mwezi nitakuwa Lukobe na Kibaha. Mnasemaje hiyo? Ipokee basi. Lakini Bwana, najua wengine mna bado mission ipo. Najua na wengine mnatamani nirudi Tanga, si ndio? Nirudi Msonge, si ndio? Nitakuja, lakini acha Bwana nipangie ratiba. Amina. Cha msingi ni kuniombea. Amina. Sikilizeni. Semina zile makanisa mengi wanaandaaga semina za kuimarishwa kwao, si ni kweli? Umimi, si ndio? Tumuite mtumishi hapa, tuna changamoto, haja ahubiri, pengine kanisa litapona. Pengine sikilizeni, litapona mbele kwa mbele. Ruhusu Yesu aje, viwete waje, vipofu waje, viziwi waje, mletee Yesu, atawaponya hawa, ataponya kanisa, ataganga wengine, ataokoa wengine. Ndio kanuni, simafundisha kuhusu Yesu. Wakamletea vipofu, wakamletea viwete, wakamletea mabubu, mpaka viziwi wakamletea, si ndio? Nyinyi makanisa ya leo hayaleti hivyo vitu. Hayaleti, si ndio? Yana umimi kweli kweli. Wakiitisha semina ni wao. Wakiitisha semina ni wao. Wanakula cha kilo, wanashiba, wanabaki vile vile.
Kweli.
Uchoyo.
Sema baba. Sema. Sema.
Yesu akasema nimeweka mwende mkazae matunda, si ndio? Na matunda ndio pasaje? Yapase kukaa. Yapate kukaa. Maana yake zaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana.
Ni muhimu sana. Sasa tumeangalia mambo mawili. Amina. Hii ilikuwa ni taarifa ya mambo yaliyo mbele yenu. Ni mambo ya baraka kabisa. Najua kuna watu walikuwa wanajiuliza, sasa baba akiondoka sasa tutampataje wengine? Narudi. Amina. Mwezi wa 7 niko hapa, sio hapa, itakuwa Lukobe. Amina. Mwezi wa 8 itaanzia nyumbani mwa nani? Lazima ianzie nyumbani mwa nani? Na tukaangalia kabla ya hukumu lazima hekalu lifanyaje? Lipimwe. Sawa? Sasa nimesema tuna mambo 10 na ngapi? 11. Lakini kwenye mambo 11 tumegusa mambo mangapi? Kwa hiyo iko hivi. Hukumu, kuna watu wataepuka kwenye hizi hukumu. Lakini pia mnapoona tunahubiri injili ya moto, injili ya ufufuo siku za mwisho, kuna neema ndani yake ambayo natamani muielewe, na nyinyi mnaoponywa na mlioalikwa na wote, sio? Muielewe kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wakati Mungu anatuma malaika uharibifu, sawa? Katika siku za Misri, alipotaka kuipiga nchi ya Misri, waliagizwa Musa wachinje mwana kondoo, si ndio? Alafu damu ipakwe kwenye miimo, si ndio? Alafu malaika uharibifu watakapokuwa wakitumwa kwenye hilo taifa, si ndio? Kuipiga nchi, kupiga mzaliwa wa kwanza, si ndio? Nyumba ambayo malango yake na miimo yake na vizingiti vitakapoonekana kuna damu ya mwana kondoo imepakwa, si ndio? Malaika hao waharibifu hawataingia kwenye hiyo nyumba, si ndio? Bali watapita juu, si ndio? Wataenda kugonga kwenye kila nyumba ambazo hazina nini? Damu. Tuko sawa? Wakati ile ndicho ukisikia habari ya Pasaka, mwanzo wa Pasaka ulianzia pale. Pasaka haijaanza kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu au kufa kwa Yesu, ilianzia pale. Kwa nini Yesu mwenyewe alishiriki Pasaka, si ndio? Anawaambia wanafunzi, nenda mkaniandalie Pasaka, nataka kula Pasaka. Ile damu iliyofanyika katika taifa la Misri ilikuwa inatabiri juu ya damu ya mwana kondoo itakayofanyaje? Na ile damu imetimilika duniani mara ngapi? Mara tatu. Damu ya kwanza iliyomwagwa ilikuwa ni damu ya mwana kondoo aliyechinjwa kule Misri chini ya maelekezo ya Musa na Haruni. Tuko sawa? Ikapakwa juu ya miimo, si ndio? Ilikuwa inatabiri ukombozi wa wana Mungu ni katika damu ya sadaka ya Mungu aliyoiagiza, ikitabiri kwa habari ya damu ya Yesu. Damu ya pili ilichinjwa kondoo kwa baba wetu Ibrahimu wa imani, kwa Hawai wa Isaka, ambayo mwana huyo kondoo hakufugwa na mwanadamu, si ndio? Alitoka mbinguni, si ndio? Ikitabiri atakayeleta ukombozi wa ulimwengu, damu yake itamwagika, atatoka mbinguni. Tuko sawa? Kwetu sisi sasa, Yesu alimwagika damu pale. Kwetu sisi kinachoweza kutupatanisha na kutuondoa kwenye hukumu, kila mtu anayekubali injili ya toba, akakubali injili ya msalaba, akakataa hizi injili feki. Kuna injili feki duniani, injili za panda mbegu, injili za toa upokee. Unapotoa kikubwa utapokea kikubwa, kana kwamba Mungu anafanya biashara. Tuko sawa? Injili njoo kwa Yesu, kuna wanawake wazuri, si zipo duniani? Injili za scholarship, utapata scholarship ya kwenda Ulaya. No. Injili zinazoonyesha mema dunia. Watu watakaokataa hizo injili wakakubali injili ya msalaba, injili ya toba iletayo ondoleo la dhambi, hao wanaungamanishwa na damu ya msalaba, damu ya Kalvari, damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Watu hao watakaoiamini injili ya msalaba, kuna nguvu ya damu ya milele ya Yesu juu yao.
Na wakakubali kutubu na kuishi maisha matakatifu, kuna nguvu ya damu juu yao. Sawa? Nyinyi mlioko hapa mkikubali injili ya toba, tunapoona tunatubu, amina, na naongoza maombi ya Bwana kila mara, amina, hii na kuconnect kwenye ulimwengu wa roho, amina. Na ukidumu hivyo, wakati wa hukumu za uharibifu zinapokuja, unajikuta unatengwa, sio? Kwa sababu ya lile agano la damu ya msalaba. Umeiamini injili ya Bwana ya siku za mwisho. Hivi mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Tuko sawa? Mnanielewa? Hiyo inaleta matokeo makubwa sana, inaleta mageuzi, inaleta uponyaji. Kwa hiyo hukumu utaiepuka kwa sababu ya damu, si ndio? Sisi tunapigwa chapa. Paulo anasema mtu asinitabishe mimi, nimepigwa chapa nani? Ya Kristo, ya Yesu. Sawa? Tunapigwa chapa ya damu. Malaika waharibifu wanapotumwa kwa ajili ya kuipiga dunia, tuko sawa? Maana yake nini? Sisi hatuguswi, lakini kwa mtu aliyeamini imani hii, aliyeamini toba, aliyeamua kutubu na kugeuka, si ndio? Kuna alama ya damu ya Yesu atakayemwepusha na nini? Na hukumu. Tuko sawa? Kwa hiyo unapoona huko hapa kuna alama, malaika wanapita wanagonga muhuri. Amen. Mikutano tunakwenda kuifanya huko nje, si ndio? Wale watakaopokea mwito wa toba wakaamua kutubu na kuomboleza, si ndio? Malaika wanatumwa wanagonga muhuri wa nini? Wa damu ya Yesu, si ndio? Wakati malaika waharibifu wanapokuja, si ndio? Wanapita juu, na ndio maana ya neno Passover, si ndio? Pasaka ilitokana na neno pass over. Pass over ni kupita juu, sawa? Ndiyo mwanzo wa Pasaka mnaosikia duniani, tuko sawa, ambayo inaadhimishwa mpaka sasa kupitia kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu. Amina. Lakini haikuanzia kufa na kufufuka, ilianzia kule Misri. Kwa hiyo faida yetu sisi ni katika agano la damu, na agano la damu ya Yesu ni kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la nini? Kwa hiyo huwezi kutenda dhambi ukakaa kwenye agano la damu, kwa sababu damu ya Yesu ile ikae juu yako, lazima dhambi isiwe juu yako, kwa sababu ukitenda dhambi, lile agano la damu linafanyaje? Linaondoka, kwa sababu damu iliyomwagika ni kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la nini? Kwa hiyo ukikubali damu ya Yesu ikusafishe kupitia toba, ile damu inakaa juu ya kipaji cha uso wako. Ukitenda dhambi inaondoka, kwa sababu ni damu takatifu, ni damu ya agano. Agano maana yake huyu aliyekubali injili ya toba anaingiza kwenye agano la damu. Si kama mnanielewa vizuri? Namna vizuri. Unaposikia injili ya toba ukaiamini, tuko sasa, damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, tuko sawa? Wewe uliyetubu, wewe uliyekubali kubadilisha maisha yako, wewe uliyekubali kuishi kwa utakatifu, ile agano la damu linakuwa juu yako. Wewe unaingiza kwenye agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo unalindwa ndani ya damu ya nani? Kwa uharibifu wote utakaokuja hautokupata, kwa sababu wewe uko ndani ya agano la Yesu kwa damu yake. Mpe Yesu makofi mengi. Kwa hiyo injili na mafundisho haya ni kukuandaa wewe kwa ajili ya kukuepusha na mabaya, kukuepusha na mapigo ya Mungu, kukuepusha na hukumu za Mungu, lakini unapata nafasi kwenye uzima wa nini? Unaona faida kubwa? Unaona faida kubwa? Lakini katika agano hili wagonjwa, vipofu, viziwi, ishara wanafanyaje? Kwa sababu gani? Ni agano la damu ya milele, kwamba tunatumikia nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni watahadharisheni wanadini, kama mnaendesha makanisa kidini au ni Wakristo kidini, nisikilizeni, msome taarifa za kiunabii. Wenye hekima za dunia anasemaje? Wenye hekima za dunia anasemaje? Amesema wenye hekima za dunia amewatukuza au amefanyaje? Hamuelewi maandiko eh?
Amedharau hekima ya dunia, si ndio? Amewainua wasiokuwa na nini? Na hekima, wapumbavu wa dunia, waliozalilika. Msome vizuri Biblia mwelewe. Lakini walioalikwa harusini, si ndio? Anasema hawakuingia. Kuna watu tumekuwa kwenye dini za Kikristo, si ndio? Tumezaliwa kwenye hizo, tumekuliwa kwenye hizo, na tukajihesabu mpaka na majina yetu ni ya Kikristo, si ndio? Na tuna huduma mpaka huko, si ndio? Mpaka tumekulia mpaka huko, si ndio? Lakini zimetugeuza kuwa wana nini? Wana dini. Lakini kazi ya msalaba tukaitupilia wapi? Pembeni. Subiri baba inapolia. Unabaki na dini yako, unabaki na dhehebu lako, mbinguni uingii, kwa sababu wokovu halisi wa kibiblia umeukataa. Hii inahitaji hekima ya wapumbavu, si ndio? Wajinga anaosema sikiza, liwalo na liwe. Heri niito. Anaposema wapumbavu anamaanisha nini? Sio vizuri kwenye kitabu cha Mathayo. Wapumbavu maana yake nini? Kwenye kitabu cha Isaya anasema njia hii, watakaopita kwenye njia hii, si ndio? Ni wajinga, si ndio? Wale wapumbavu, si ndio? Lakini anasema ijapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hii, si ndio? Anaposema wajinga anamaanisha nini? Tunapokuwa na maamuzi magumu katika wokovu, dunia inatuita wajinga. Mama, ulikuwa unavaa hereni, kuna watu watashangaa, mama siku hizi ameharibika, siku hizi hapendezi, umevaa kibibibi, hajichubui siku hizi, sura yake imekuwa kama kenge. Ukitoka kwenye dini yako sema kapotea, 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 kapotea kabisa. Yaani ukitaka kuingia mbinguni lazima ukubali uitwe mjinga, ukubali uitwe mpumbavu. Hii ndio injili ya msalaba, si ndio? Na usomi wake wote. Kwani ni kama Paulo. Paulo alipogeuka, hai na usomi wake wote Paulo umemchanganya, amekuwa hao. Injili ya msalaba inapaswa ukubali uitwe mjinga. Ukitafuta heshima kwenye injili huwezi kuingia mbinguni. Lazima ujione. Wana wa dunia wakuite, watakuita mpumbavu, kachanganyikiwa, haeleweki, sasa anavaa kibibi, hivyo hivyo, si ndio? Wewe umeambia sawa tu. Ni heri niite mjinga lakini ingia wapi? Ni heri mnione mpumbavu lakini ingia wapi? Lakini Bwana, kwani Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Biblia inasema waerevu ijapokuwa wajinga. Hamlisomi neno hilo? Hamlielewi? Wapumbavu wa dunia, si ndio? Ndio waliotukuzwa, waliokaa kwenye mavumbi ya nchi. Hivi hamuelewi hayo? Hamuyasomagi? Hamuelewi hayo? Watu wanapenda vyeo, watu wanapenda umimi, watu wanapenda sifa, watu wanapenda ubosi. Kwenye injili hapana. Nataka watu wenye maamuzi magumu. Mimi nilipokuwa na maamuzi magumu, ndugu, familia yangu na wale ambao walikuwa wananisupport walisema afadhali ungekuwa Answari Sunna upokee misaada kutoka Uarabuni kuliko kwenda kwa walokole. Kasema potelea mbali, ni heri mnikatae, lakini nakamatana na Yesu. Ndio niambia. Akasema ungebadilisha Ukristo ukawa Answari Sunna tungekuelewa, kwa sababu utapokea misaada kutoka Uarabuni. Nikamwambia Yesu ana misaada zaidi kutoka Uarabuni zaidi ya kwa Answari Sunna. Inahitaji ujasiri. Na inahitaji ujasiri eti. Akaniambia sasa hivi usisujue wewe. Akasema ole wenu. Mimi nakamata na Yesu. Cha ajabu, wote walioinua kinywa kunena juu yangu Mungu aliwakung'uta. Alafu wao walikuja kuniomba msamaha. Na sasa wananitetemekea, wananishirikisha maombi.
Amen.
Ili uikomboe familia, uponye familia. Familia haiwezi kupona, lazima aibuke mtu mmoja ageuke, aseme hapana, hii ndiyo njia. Haleluya, hii ndiyo njia. Akisimama, familia inafuata, ukoo unafuata, jamii yake inafuata, si ndio? Kwa sababu wataona matokeo. Lakini lazima wakati mwingine ukubali kutukanwa, kubali kudharauliwa. Mimi nimedharauliwa sana.
Kuiacha dini yetu sisi ni asili yetu ni ile dini ya kimisheni, si ndio? Wazungu wote pale kwenye kanisa alilozikwa Kardinali Rugambwa pale Bukoba, Kagera, familia yangu ni waasisi wale wazungu mapadri walipokuwa wakija, si ndio? Lazima afika kwenye familia yetu. Na bahati nzuri familia ninayozaliwa mimi na familia anayozaliwa mama yangu zote ni familia za kimisheni. Hata atokee msiba wa mtoto au mtu yote, si ndio? Mapadri wanakuja hapo, wanajaa. Tuko sasa, ni familia za kimisheni zinatambulika. Unachomokaje hapo? Ni Yesu tu akuchomoe. Ni Yesu tu akuchomoe hapo. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Watoto wa kimisheni tulikuwa tunafuata mpaka shuleni ili kusudi tukasomee upadilisho, si ndio? Mimi nimejoin kwenye hizo dini mpaka novena nazijua kuzisoma, si ndio? Nimekuwa kwenye vitengo vya Wanyakaroli Ruanga, wengine sijui kama mwelewagi hayo. Bwana amenichomoa huko, amenitoa huko akanileta kwenye madini ya kidhehebu Pentecost. Baada akaniambia bado nataka usimame hivi. Wokovu unaanzia mbali, inahitaji neema ya Mungu na maamuzi magumu. Amina. Nyinyi ni watu wa thamani Mungu aliyowaketisha hapa, ana mpango kamili na nyinyi. Amina. Amina. Simama kwa Bwana Yesu. Amina. Kabla ya hukumu haijaja. Unapoona tunaanza kushughulika na kulipima hekalu kama neno la kiunabii. Unapoona kanisa kwamba lazima kabla ya kuja hukumu lazima hekalu lipimwe, si ndio? Na nimewaonyesha kibiblia jinsi hekalu linalopimwa, si ndio? Kwamba mnapoona sasa ni majira ambayo kanisa linasafishwa, mnaambiwa ondoa hiki, ondoa hiki, ondoa hiki. Ni majira ya kuja kwa Yesu. Muangalie alama za kinabii. Mnapoona viwete wanatembea, vipofu wanaona, masikini wanahubiriwa habari njema, ni majira ya kuja kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema kabla sijaendelea kwenye sehemu ya pili. Oh, okay, namba 3, si ndio? Nitawaonyesha sehemu ya hukumu, si ndio? Ili tuungamanishe hapa tukaze kutembea tutembee. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naomba anza kuonyesha hukumu sasa. Mbatizaji anayembatiza Yesu alizungumza, enyi kizazi cha nyoka, kwa nini kuikimbia hasira ya Mungu itakayokuja? Si ndio? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya ngapi? Ya 3 tutasoma pale, si ndio? Sema enyi kizazi cha nyoka. Anaposema kizazi cha nyoka anamaanisha watu ambao tumezaliwa kwenye mizimu na koo na kabila, na baada ya kukua kwetu tumekuwa kwenye matambiko, kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kuoa wanawake wengi, Mungu akasaulika, si ndio? Tunatajwa kama kizazi cha nini? Cha nyoka, kwa sababu asili ya mambo hayo ni nani? Ni shetani. Kwa sasa, kwa hiyo akasema pamoja na lakini asili ya Mungu inafanyaje? Inakuja. Lakini watakaoweza kuikimbia ni kwa njia nini? Toba. Ndio maana akasema zaeni matunda yapasayo nini? Toba. Akimaanisha nini? Kama utaamua kutubu, ugeuke jumla na uzae matunda, kwamba ni kweli mimi nilikuwa mwenye dhambi, nimeamua kutubu, tuko sasa, na siko tayari kurudi wapi? Nyuma. Ukishagundua makosa uliokuwa ukiyafanya, maana yake nini? Usirudi wapi? Nyuma. Tuko sawa sawa? Ninawasihi na nyinyi mlioponywa na mliookoka, kama umeamua kutubu usirudi nyuma. Amina. Geuka jumla, sawa? Uzaa, yani watu mpaka mtaani kwako, mpaka kwenye koo yako na familia yake waseme kwa kweli mzee fulani ameamua kutubu. Amina. Amebadilisha. Walikuwa wanakuona kwenye vilabu vya pombe, waona uendi huko sina. Walikuwa wanavuta bangi, sigara, wasema wanaona uendi. Ulikuwa unakwenda kwenye mizaa, waone uendi. Ulikuwa unatumia matambiko, waone uendi. Wasema kwa kweli mama fulani au baba fulani amebadilika, si ndio? Kwamba nini maana yake? Aliamua kutubu na akaamua kufanyaje? Kubadilika. Sawa? Hiyo ndio toba inayohitajika kwa kila mtu aliyeamua kutubu. Amina. Lakini ukumbuke hii ni toba inayopiga dunia, si ndio? Kwa ajili ya hukumu ya nini? Ya dunia. Lakini baada kwenye hii hukumu ya dunia, si ndio?
Hukumu inageukia ndani ya nini? Ya kanisa. Ujumbe wangu hapa ni aina ngapi? Ndio maana kwenye hili bango nasema Watanzania tutubu, si ndio? Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu fanyaje? Umekaribia, si ndio? Hii inamaanisha kwa sababu Tanzania mpaka sasa tuna hukumu sita. Zilikuwa hukumu saba? No, zilikuwa saba. Zilikuwa sita, bakia moja. Zimebakia tano, zilikuwa sita. Imebakia ngapi? Tano. Na hizo tano zinazokuja ni kubwa. Yaani kila hukumu ya kwanza inapokuja, ujue inayofuata ni kubwa zaidi. Kwa sababu Mungu anaanza ndogo, si ndio? Anataka watu wafanyaje? Watubu. Wanapoacha inayokuja ni kubwa zaidi. Anaacha kidogo, anatulia, anasubiri watu wafanyaje? Watubu. Wakiendelea inakuja nyingine, si ndio? Kwa unapoona tunazunguka na kuambia watu tutubu, tunaelewa kitakachotokea. Haya mafuriko mnaona yaliyochakaza miji Tanzania, kuna baadhi ya miji itabaki ukiwa kama hatageuka. Sana sana miji ambayo inafahamika kwa ajili ya nini? Ya uovu mkubwa, ikiwemo Dar es Salaam, ikiwemo Mbeya, ikiwemo Mwanza, ikiwemo Arusha. Hii miji minne, si ndio? Kwa Tanzania itachakazwa kama magofu kama watu wao watakubali kutubu. Sawa? Na hiyo itakuwa ni kwenye kile kipindi ambacho Bwana atachakaza sio kawaida. Lakini pia sio hiyo tu, kila mkoa utapigwa kwa sura yake kulingana na uovu wa nini? Uovu wa nini? Wa mkoa husika. Sasa hivi siona naenda mwezi huu wa saba, si ndio? Mwezi huu wa saba naanza mission ya Kagera, si ndio? Bwana aliniambia kiunabii, akaniambia alikuja kwangu na alikuwa Mungu. Mungu wamegawanyika katika utendaji mngapi? Nne. Tunaposema sauti za uungu huwa zinakuja kwa ngazi ngapi? Kwa ngazi nne. Kuna malaika wa habari ambao kiongozi wake mkuu ni malaika Gabriel, si ndio? Sasa kuna malaika wa habari wengi huwa wanatumwa kuleta habari kwa watu, sawa? Lakini kuna Roho Mtakatifu huwa anatujulisha mambo ambayo yanafanya kutokea. Lakini tuna Yesu Kristo mwenyewe huwa anasema, si ndio? Na anajulisha mambo ambayo anafanya kusema. Lakini wakati Bwana ananena nami alikuja Mungu mwenyewe, na nilikuwa hapo hapo ofisini kwangu, nilikuwa kwenye mkesha mmoja wapo hapa, nikasikia naambiwa ondoka, waache watu wao, ujitenge na mazungumzo nao. Nikatoka nikamwambia endeleeni kuomba. Nikaenda pale ndani haraka sana, nisikia na haraka sana, nikapiga magoti. Ile tu kitendo cha kupiga magoti, nikasikia Mungu Mwenyezi anajitamani anaanza kuzungumza. Akaniambia, unajua yatakayotokea na kuipata nchi yako? Kanyamaza kimya, akasema wajua Bwana. Akaanza kueleza mambo yatakayopata nini Tanzania. Na hii ilikuwa ni zaidi ya mara kadhaa. Mara nyingine alikuwa anatumia usemi mwingine kwa sura nyingine za haya magumu niliyotaja, ndio? Lakini hii alisema mwenyewe, nikajua kuna userious. Na kama mnakumbuka hata hapa niliwaambia, akasema hukumu inazokuja tuendelee kutubu, sawa? Lakini kulingana na kiwango Mungu alichosema nami, sio rahisi kuibadili hukumu ya Mungu, sio? Ila tuendelee kutubu, yamkini Mungu atawarehemu wale watakaokubali kufanyaje? Kutubu, wao wapone, si ndio? Au basi Mungu atapunguza hasira yake juu ya nini? Ya taifa. Lakini hasira lazima hukumu ipigwe, ila pengine atapunguza nini? Hasira. Kwa sababu aliniambia, alisema mwanzo mpaka mwisho, hakunipa nafasi. Mungu ananipaga nafasi ya kuongea naye, lakini kwenye hili hakunipa nafasi. Kila nilipokuwa napata wazo la kutamani kumuuliza, analijibu mwenyewe. Napata wazo sijauliza, ameshalijibu. Na mwisho wa siku akaniambia, unafikiri kuna namna yoyote ya kuigairi hasira yangu? Akasema Tanzania, Tanzania. Ndio maana hili bango wa Tanzania tutubu, sawa? Akasema Tanzania msipokubali, akasema Tanzania kinachoweza kuwaponya katika ghadhabu yangu, akasema ni toba yangu iliyoiamuru kwa neno langu, na hakuna toba itawaponya Watanzania. Na akaieleza toba yangu ni ya kibiblia, ambaye ni toba ya majivu na magunia. Sasa watakaokubali toba hiyo Ndio itakaowaponya Watanzania. Baada ya ujumbe huo, niliita watumishi wa Mungu mbalimbali, ninawaeleza kinachotokea, wengine walikaidi. Nimezunguka kwenye ziara ya kwanza, nimezunguka mikoa mbalimbali, naitisha mikutano ya wachungaji na kwenye sehemu mbalimbali ninafundisha na kuwaeleza kitakachotokea, lakini kile ambacho Bwana anataka wakifanye, ukitoka nyuma wanaendelea na ya kwao. Maana yake Watanzania wameikataa toba Mungu aliyoiagiza. Nimekuwa kwenye kipindi kigumu sana, ninamsihi Mungu, ikiwa umewaweka watumishi wako Tanzania, si ndio? Na umemweka mjumbe wako Tanzania, ni vipi Mungu akanipa maelekezo hayo yanayonihusu mimi kwenye mission na wale watakao kubali. Bwana sifa. Tumeanzia toba ya ndani ya magunia, tumekuwa tukiutubu na kuomboleza katika mavazi ya magunia hapa ndani. Amina. Na mpaka sasa hivi kuna mnyororo wa maombi ya toba ambaye ana nini? Ana kikomo, si ndio? Kila siku hapo kuna watu wanakesha kwa kutubu katika mavazi ya magunia. Sasa ni kwenye hii ziara, baadhi ya makanisa ambayo nimeenda yaliyo chini yangu na mengine nimewapelekea watu, tumeunda kamati za maombi, si ndio? Ili waendelee kufanya nini? Toba, kwa sababu wengine wamekataa. Lakini kuanzia hapo sasa nimepewa pia maelekezo ya namna ya kuanza toba ya nini? Toba ya nje ya mikutano, si ndio? Kwa hiyo tunaanzia Bukoba. Nimeshanunua magunia mpaka magunia yapo. Nishanunua mpaka magunia na nini, si ndio? Tunapoelekea Bukoba hivi naandaa mission, tunapokwenda mwezi wa 7 tutakuwa na masemi na mikutano mbalimbali, lakini mwezi wa 9 tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa toba ya nje pamoja na uponyaji wa Yesu. Umeona? Bwana sifa. Bwana ameniambia, Yesu akaniambia nilipohitaji kuleta ukombozi duniani nilirudi Nazareth. Kaniambia urudi kwenu, si ndio? Uanzie kwenu. Kabla hujaenda kushughulika na mikoa mingine au na vijiji vingine, rudi mahali ulipotokea, ulikozaliwa. Kwa hiyo ndio maana mission imerudi wapi? Kagera kwanza. Kwa mkutano wa kwanza wa toba ya maombolezo nje utaanzia Bukoba kwenye kijiji ninachotoka. Sasa hivi tunaandaa mission kubwa sana huko. Tuko sawa? Amina. Na Bwana alishanituma kule. Kaniambia rudi kwenye chimbuko lako kwanza. Kwa hiyo nimemzikwa nikimsihi Mungu sana. Nikitoka huko mkutano wa pili utafanyika Bukoba. Lukobe na Kibaha. Na nazo. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza mikutano ya toba ya aina ngapi? Naanza na mkutano wa mitaa, si ndio? Tukitoka kwenye mikutano ya toba ya mitaa, tunaingia kwenye mikutano ya toba ya wilaya, si ndio? Tukitoka kwenye mikutano ya toba ya wilaya, tunakwenda kwenye mikutano ya toba ya nini? Ya mkoa. Tukitoka kwenye toba mikoa, tunaanza mitoba ya nini? Ya taifa. Katika hapo pengine Bwana kuna atakaofanyaje? Atakaowasaza. Hapa tunachokitafuta ni kwamba watu wengi kama nyinyi mnavyokuja, si ndio? Watakaokubali kutubu na kugeuka waponywe na ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Tuko sasa? Hili ndio lengo kubwa mnapoona nafundisha na kukemea, si ndio? Naona huruma kwa ajili ya Tanzania. Mimi ni Mtanzania kwa asili. Sawa? Mnapoona nazunguka naambia watu watubu, naelewa kitakachotokea Tanzania. Kwa wale watakaokubali kutubu na kugeuka ili waponywe na ghadhabu ya Mungu itakayofanyaje? Itakayokuja. Lakini pia toba yetu pengine kwa neema ya Mungu iwe sababu, sawa, ya kupunguza ghadhabu ya nani? Ya Mungu, ili isije kwa kiwango alichokusudia kwa sababu ya mioyo ya Tanzania. Na sijui mpaka sasa hivi ukiniuliza katika mikutano hii ni wachungaji wangapi watanisapoti sijui, si ndio? Ni Watanzania wangapi wataniunga mkono sijui, lakini mimi natekeleza kusudi la nani? La Bwana. Kwa hiyo nafasi hivi na mission ya nje mikutano, na mission ya kwenye makanisa, na mission ya makongamano. Kwa hiyo natembea na mission ngapi? Tatu. Kwa ajili ya makongamano kama hivi, kwa ajili ya kwenye makanisa, na kwa ajili ya wapi? Ya nje. Lengo langu Watanzania wasikie ujumbe, wageuke, wakutubu, watubu, wakubadilika, wafanyaje? Uelewe yanayoendelea ili uwe na maamuzi sahihi. Kwa nini wengine hawapo hapo, wewe upo? Wewe ni miongoni mwa watu Mungu anakusudia mema. Amina. Ukijielewa hilo litakusaidia sana. Ukilielewa hilo litakusaidia sana. Utaelewa vitu vingi. Mpaka tunamaliza utakuwa na package za kutosha, si ndio?
Sasa wewe ndio utaamua uzibwage, si ndio? Au utembee nazo. Amina. Uamue maisha yako ugeuke au baki vile vile. Hiyo inabaki kwako, si ndio? Lakini mimi nawakilisha yote Bwana aliyofanyaje? Aliyonipa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa masikio mmesikia, kwa macho mmeona, miujiza imeona. Sasa wewe utachagua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Mungu wetu libarikiwe sana. Haleluya. Tuendelee na somo letu. Tuendelee na somo letu, yaache yakiwa yanaendelea hayo, kwa sababu hatuwezi kuyamaliza, ni mengi sana. Amina. Ni mengi sana, lakini tuendelee na mambo 11 na tumemaliza mambo mawili. Amina. Kwa sababu mambo mawili tuliyomaliza yalikuwa yanazungumzia hukumu. Andika. Hii ni maalum sana kwa wachungaji na wote wenye huduma. Ishike sana hii, itakusaidia. Ishike sana hii, itakuongoza. Andika namba 3, kukagua kondoo kabla ya kufanya huduma. Kukagua kondoo. Mchungaji au mtumishi wa Mungu, na nyinyi watu wa Mungu mlioko hapa, amina, mnapoyasikia mafundisho inawasaidia kujua mahali sahihi pawapasapo kuabudu. Amina. Inawasaidia kujua huduma ya kweli au kanisa la kweli. Amina. Ukienda mahali popote utaangalia vigezo vya kibiblia vikoje. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchungaji usiseme Bwana ajua, si ndio? Bwana ajua, mimi nawafundisha tu Bwana ajua. Amina. Kuna vitu vya kimsingi kama mchungaji unapaswa wewe uvikague ndani ya kondoo. Amina. Tuko sasa?
Amen.
Wewe kama mbeba maono, wewe kama uliyepewa dhamana ya kondoo wa Bwana. Amina. Mnanielewa wachungaji na mama wachungaji? Sawa? Kuna vigezo vya kimsingi unapaswa uvielewe. Amina. Usiposimama kwenye zamu yako, hukumu itakutwanga. Siwafichi. Ninataka niwakumbushe kabla sijaanza kuweka huo msingi, nitawakumbusha watumishi ambao hawakusoma kwenye zamu, si ndio? Lakini nini kilichowapata? Kwenye majira haya nyeti, kila mchungaji na mtumishi asimame kwenye zamu yake. Amina. Niwakumbushe kwa habari ya kuhani mmoja anaitwa Eli, si ndio? Alipewa dhamana na Bwana aongoze kundi, si ndio? Lakini alishindwa kuliongoza sawasawa, akaruhusu kanisa au watu wa Mungu wakatawaliwa na familia yake, si ndio? Na hivi leo ndani ya nyumba ya Mungu ndivyo watu wengi walio, si ndio? Unashangaa kanisa ni la familia. Hamjaona hivyo, si ndio? Watoto ndani ya kanisa wanafanya vituko vya ajabu, mchungaji yupo anaona, si ndio? Watoto ndio wanaopewa mamlaka, si ndio? Mwanamke anapewa mamlaka, si ndio? Unaona vizuri? Leo makanisa yamegeuka kuwa ya familia ya mchungaji, si ndio? Kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa kiongozi wake mkuu ni Yesu. Amina. Mlezi mkuu wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Msisahau hivyo vitu vitatu, si ndio? Kanisa ni mali ya nani? Ya Mungu. Kiongozi mkuu wa kanisa ni Yesu. Mlezi mkuu wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Sisi ni watendakazi pamoja nao. Mwelewa mambo yatasaidia. Kwa hiyo lazima kanisa liongozwe katika Utatu Mtakatifu. Sio mali ya familia, sio mali ya dini, sio mali ya dhehebu. Ondoa udhehebu kanisani, ondoa udini kanisani, ondoa ufamilia kanisani, ondoa ukabila kanisani. Kuna ukabila, kuna ukabila ndani ya kanisa siku hizi, kuna ukoo ndani ya kanisa. Kiukoo fulani nimeona kwenye makanisa mbalimbali, mtu fulani anaongoza kanisa, wana ukoo wake wako pale. Mungu wangu, utafikiri vijimungu mtu. Ondoa ukoo ndani ya kanisa. Tuko sawa? Ruhusu kanisa liwe mali ya Mungu. Ruhusu kanisa kuwa kiongozi wake mkuu ni Yesu. Bwana Yesu. Amina. Ondoa ufamilia, si ndio? Kanisa sio mali ya mchungaji, si ndio? Kanisa ni mali ya Mungu. Eli alikosea hayo, kilichompata, na alikuwa mchungaji, alikuwa kuhani, si ndio? Mungu alifutilia mbali jina lake na kizazi chake chote.
Sasa aya, tuangalie Sauli, si ndio? Alipakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya kuliongoza kundi. Alifika mbali? Alichinjwa mbali. Mungu aliyemuua Eli yuko hai, ndiye Mungu tunawafundisha habari zake. Mungu aliyemuua Sauli yuko hai. Mungu anataka tunapoitwa tusimamie kusudi la ufalme. Watumishi, mnaelewa vizuri? Hii message ilipaswa, bahati nzuri tuna rekodi, amina, zinawafikia mataifa mengi. Hizi message ni nyeti sana. Sawa, lakini hizi message kwenye makongamano ya kichungaji, si ndio? Zinaweza kuponya wachungaji wengi, amina. Lakini nyinyi mliopo mwe sababu ya kuponya makundi na kuponya watumishi wenzenu, marafiki zenu, kwenye vikao vyenu, si ndio? Kwenye makongamano yenu, si ndio? Kwenye umoja wenu, si ndio? Penyeza hizi message. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mchungaji, una wajibu wa kukagua kondoo. Usiseme Bwana ajua, kwa sababu siku hizi wachungaji hawana mpango wa kukagua kondoo. Hawana mpango. Yeye anafundisha tu. Sasa mimi nimefundisha, mimi na mikono. No, no, no. Sio fundisha na mkono. Ukifundisha mtu fuatilia, si ndio? Fuatilia. Fuatilia. Hata mkulima akilima, akipanda mbegu, anaenda kuangalia kama imefanyaje, kama imeota, si ndio? Alafu anaenda kuangalia tena wadudu wametokeza au hawajatokeza, si ndio? Anaangalia panahitaji kupalilia au kupiga dawa, si ndio? Mkulima mzuri anafuatilia toka anapopanda mbegu mpaka wakati wa mavuno, si kweli? Na anaangalia kunahitajika palizi, kunahitajika kung'oa, kuna miiba imeota. Huyo ndiye mkulima mzuri. Au weke dawa au weke mbolea, si ndio? Huyo ndiye mkulima mzuri. Sisi ni wakulima pamoja na Bwana. Amina.
Amina.
Amesema mimi, nyinyi ni matawi, si ndio? Mimi ni mzabibu, si ndio? Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo ulisafisha lizidi kuzaa, lisilozaa ulikata, si ndio? Ili tuweze kuzaa, tuko sasa, lazima tuchunguze kila kitu katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo namba 3 inasema hivi, kukagua kundi kabla ya kufanya huduma. Naomba tusome sasa. Naomba nitaje vitabu. Mathayo. Mathayo, andika hivi vitabu vya namba 3. Kama Mungu atatusaidia tukavimaliza, tupate mapumziko pengine. Sijajua kama chakula kitakuwa kimeiva, lakini tupate mapumziko pia. Amina. Sijajua tutafikia. Ngoja tumalize kwa namba 3, tutangaze tufikie hapa. Mathayo sura ya 22 mstari wa 11 hadi 14. Andika hiyo. Alafu andika Ezra sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 16. Andika Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Unasikia point? Huyu ni Yesu. Aliingia katika nyumba. Nisikizeni vizuri. Msingi wote wa mtumishi lazima uwe juu ya msingi wa Yesu. Yesu anaonyesha mambo haya akiwa duniani, si ndio? Akasema wakati wa ukumbini au kanisani, si ndio? Alipoingia akionyesha kwa maana harusi itakavyokuwa, si ndio? Akaona watu wamekusanyika, lakini alisimama kukagua, si ndio? Na alipokagua ndani ya kanisa akaona kuna mtu mmoja asiyekuwa na vazi la nini? La harusi. Naomba nisikilizeni vizuri. Msifikiri alikuwa anazungumzia mavazi haya, si ndio? Hakuwa anazungumzia mavazi haya, anazungumzia vazi la harusi ni matendo ya haki ya watakatifu, si ndio? Sura ya utakatifu, mwenendo wa utakatifu, tabia ya kitakatifu, vaa ya kitakatifu, mwonekano wa kitakatifu. Tuko sawa? Huyu mtu ukimtazama mwenendo wake, Tabia zake. Mchungaji unapewa neema ya kujua mtu huyu ameokoka, huyu hajaokoka, si ndio? Huyu niko naye hapa lakini bado, si ndio? Huyu ngoja tu mtamsaidia, si ndio? Amina. Alikuwa anazungumzia sura yake ya mbinguni kama kiongozi mkuu ambavyo ana uwezo wa kukagua kundi, si ndio? Lakini kama kiongozi mkuu anavyotuonyesha kwamba ana uwezo wa kukagua kundi, anamaanisha nini? Na sisi viongozi wadogo tulio chini yake tunapaswa tuwe na uwezo ulio wa Yesu kukagua kundi tuliopewa dhamana kufanyaje? Kulikagua. Lakini ijapokuwa atakapokuwa amelinyakua, litakapokuwa kwenye kundi moja chini yake, na yeye bado atafanya nini? Ukaguzi. Na atakapogundua kuna mtu ambaye ana vazi la harusi, anasema, endelea kusoma. Ina maana hana wokovu, ina maana hana utakatifu, ina maana hana matendo ya haki, ina maana hana utauwa, si ndio? Anasema atafanyaje? Endelea kusoma.
Akamwambia, rafiki, uliingia.
Jitahidi kuweka maiki mdomoni tafadhali, watu wanarekodi kule, wanahitaji sauti yako.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Anasema rafiki, uliingiaje humu huna hata vazi la nini? Maana yake hivi unataka kuniambia, niwaulize tu swali, swali dogo tu wachungaji, hivi unataka kuniambia parapanda itakapolia Bwana Yesu atamnyakua mwenye dhambi? Hivi unataka kuniambia huu mfano alikuwa anautoa kwa ajili ya aliyenyakuliwa? Uliingiaje pasipokuwa na vazi la nini? Hivi unafikiri hiki anachokimaanisha, anamaanisha kwenye karamu ya mwana kondoo? Unaweza ukaingia kwenye karamu ya mwana kondoo una vazi la harusi? Je, wakati Yesu anakabidhi kundi kwa Bwana Yesu unaweza ukafika ukiwa una vazi? Unafikiri huu mfano alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha uwezo kama kiongozi wa kukagua kundi. Tuko sasa? Sisi ndio tunapokea watu mbalimbali, si ndio? Tunawahudumia, wanaponywa, si ndio? Wakati tuko na service za uponyaji, ruhusu wote waponywe, si ndio? Lakini kwenye haya makundi watu wakiponywa, wakifunguliwa, kuna kiwango cha wanafunzi. Ndio sawa? Sasa kwenye wale kondoo kuna kondoo, naomba muelewe, Yesu alikuwa anafanya huduma kuu ngapi? Mchungaji uzielewe, Yesu alikuwa anafanya huduma ngapi? Tatu. Mchungaji unapaswa kuwa na huduma ngapi? Mtumishi yote anayeongoza kuna lazima na huduma ngapi? Tatu. Huduma ya kwanza, Yesu alikuwa anaenda mitaani, vijijini na kila miji akiwahudumia watu, kuwaponya na kuwafundisha habari njema. Amina. Hiyo ni huduma ya kwanza, sio? Huduma ya pili ya Yesu, alikuwa anawafanya watu kuwa wanafunzi. Alikuwa anafanya madarasa ya wanafunzi, ya wafuasi, si ndio? Sasa jambo la tatu, Yesu alikuwa anafanya mikutano na makongamano ya uponyaji kwa watu wote, si ndio? Mpaka mahekaluni, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue namna ya kupata kondoo wanafunzi, usiwe na vimisimamo vigumu, si ndio? Wewe unasubiriaga tu kondoo, ufanye huduma ya Yesu, si ndio? Tuko sasa. Kwa hiyo unakuwa na makongamano kama haya, sawa? Unachanganya watu wa design zone, makabila yote, madhehebu yote, dini zote, si ndio? Yesu anawahudumia wote, si ndio? Bado ni huduma ile ile, ila sisi ndio tunaiendeleza. Hawa wanaokuja wamuoni Yesu, wanatuona sisi, si ndio? Sisi tunamtambulisha Yesu kwao, si ndio? Yesu anakuja kufanyaje? Kuwahudumia. Lakini baada ya hapo unapaswa kuwa unaelewa katikati ya hawa wanatafutwa kondoo wa Bwana, si ndio? Katikati ya hawa wanatafutwa nini? Wanafunzi wa nani? Wa Bwana, si ndio? Kwa hiyo wakati unapoanza madarasa ya wanafunzi au ya kondoo, ndipo unapoanza kukagua, si ndio? Lakini wakati wa makusanyiko yote, hata mtu akija na kimini, mruhusu aingie. Sasa mtu akija na kipensi, si ndio? Matako yako nje, mruhusu aingie.
Sababu sio wakati wa ukaguzi. Huo ni wakati wa mtembeleo wa Bwana kwa watu wote. Amina. Mtu akija na kisuari mruhusu aingie. Akija amevaa amesuka marasta mruhusu aingie. Usipoweza kupambanua katika utendaji wa Yesu, utajikuta unashindwa namna ya kulichunga kanisa, lakini pia jinsi ya kupata kondoo wema. Ruhusu makabila yote waingie, ruhusu dini zote waingie, ruhusu mpaka walevi ikiwezekana waingie, si ndio? Wakati huo sio wakati wa kuchagua. Amina. Lakini waruhusu Bwana watembelee wawaponye yote, si ndio? Lakini katika hapo kuna watakaosema kwa kweli, kwa namna hii mimi Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nasema wewe ndio Yesu alikuwa anakutafuta. Huyo sasa anaingizwa kwenye kundi la wanafunzi, bado hajapata kondoo. Wale wanaingizwa kwenye wanafunzi. Kwenye wanafunzi unapikwa huko, si ndio? Mnapikwa huko, mnafundishwa wanafunzi namna anapaswa kuenenda, si ndio? Kwenye wanafunzi haukagui sana pia, kwa sababu kondoo hajafanyaje? Hajapatikana, ndio? Sasa unapiga lakini bado haui na nguvu ya kukagua, si ndio? Lakini katika hiyo utaona kuna wengine watachomoka, ndio? Kuna wengine watabaki, kuna wengine humo ndio unapata wafuasi, ndio? Wafuasi sasa unaanza madarasa ya wafuasi wa Yesu, kondoo wa Yesu. Hao tumia nguvu kubwa, gonga kweli. Humo ndio unachagua kondoo. Ndio utamwambia rafiki, wewe nimekufundisha mara ngapi? Ulikuja kwenye kusanyiko, Bwana akakuponya, ukakubali kwa mfasi wa Yesu, tukaendelea pamoja, lakini sasa umekubali mpaka leo bado na tabia hii wewe, mpaka leo bado tunakutana vichochoroni wewe, mpaka wana wa Mungu hawaendi hivi. Lakini kwenye makusanyiko kama haya wote hawa ni wanani? Wote ni wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa lazima uelewe, lazima ufanyaje? Amesema ufalme wa Mungu ni kama juya, si ndio? Inavyotupwa baharini, si ndio? Ikija inakusanya wote, si ndio? Wote. Nafikiri mnaelewa, nisichambue sana hapa. Si mnapaelewa? Nikichambua sana hapa unaweza kukwazika, si ndio? Amina. Kwa nini wachungaji hamjui? Yesu alishachambua. Hayo nachambuaga kwenye mikutano ya kichungaji peke yake, si ndio? Humo ndio unachambua kweli kweli. Amina. Amina. Kwenye makusanyo kama hatuchambui vingine, si ndio? Hiyo ni kazi ya mchungaji kuchambua. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaendelea. Kwa lazima mkague. Na naweka msingi hiyo muelewe kabisa. Amina. Alipokagua akakuta mtu ana vazi la harusi. Ndio kusema akasemaje? Haleluya. Hivi mnanielewa na Mungu? Nyinyi mnanielewa na Mungu? Sijui kama mnanielewa. Kama uelewi endelea kusikiliza. Ni nzuri sana, itakusaidia. Amina. Mengine unaweza kuelewa sasa lakini baadaye utafanyaje? Utaelewa baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina.
Naye akatekewa.
Nani?
Naye akatekewa. Yule huyo ambaye anamwambia rafiki yake humo. Nawe huna vazi la harusi.
Ndio.
Akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, fungeni mikono.
Anawaambia watumishi wake. Maana yake tayari mfalme ana watumishi, si ndio? Mfalme anawatenda kazi. Sasa hivi kwenye hii huduma kuna watenda kazi, si ndio? Kuna watumishi. Amina. Ndio nawaambia kitu kama hicho. Tuko sasa? Enda kusoma.
Mfalme akawaambia watumishi, fungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje. Ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno.
Unaona hapa anaeleza mifano mmoja kiunabii, lakini analenga sehemu ngapi? Mmoja, kwa analenga sehemu ngapi? Anamaanisha katika kanisa mtu ambaye hatakubali kukaa kwenye mavazi ya utakatifu, si ndio? Kwa upande wa pili huyu ni mwana wa nani? Wa jehanamu. Kwa hiyo mchungaji, jitahidi sana kulea kondoo, si ndio? Lakini usidili sana pia na kondoo ukasahau kondoo wanapatikana wapi. Kondoo wanapatikana nje, wanatoka nje. Ndio maana Yesu alikuwa anakwenda kwa wengine, amtoza ushuru nifuate, si ndio?
Nani nifuate? Hakuanza kuwafanya kuwa kondoo, ila alianza kuwafanya kuwa wa wote. Aliwaambia nifuate, si ndio? Sasa watoza ushuru wana dhambi zao, akamwambia nifuate. Wakati anapotembea nao hatua kwa hatua, ndipo huko anajipatia nini? Kondoo. Amina. Kwa hiyo mchungaji kwanza lazima ukubali kuwa wa wote. Amina. Bila ubaguzi. Kwa lazima utembee kwenye nyanja ngapi? Tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuja sio kondoo, mwingine amekuja kuponywa, si ndio? Mwingine amekuja kudhibitisha ukuu wa Mungu, si ndio? Mwingine amekuja ili Mungu ajitukuze kwake, si ndio? Lakini kuna wakati ambako Mungu katika hawa atajipatia, inaweza ikaenda miaka, si ndio? Mmemwona huyu binti ambayo ameshuhudia hapa, anaitwa Mama Yakobo, si ndio? Mimi nimemhudumia zaidi ya miaka 10. Zaidi ya miaka mingapi? Akija na shida namwambia mwanangu pole, anahudumiwa mpaka mtoto wake anafufuka, hajaokoka. Mpaka anaponywa moyo wakati ameandikwa kwenda India, hajaokoka. Mpaka mme wake anaponywa moyo, anaponywa kifua kikuu, hajaokoka. Unaona uvumilivu? Kwa msije mkaondoka hapa na rungu, tumefundisha hivi, ukifika unagonga. No, moyo wa Yesu ukoje? Amina. Unapaswa kufundisha utakatifu, lakini lazima ujue, si ndio? Unaanzia wapi? Unaishia wapi? Unalenga nini? Tuko sasa? Lakini saa imefika, ameokoka na leo muumini hapa. Lazima ukubali kwanza kuwa wote, lakini unalenga kuandaa mtu kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa vizuri?
Amina.
Unaelewa vizuri? Lakini lazima uwe na moyo wa Yesu. Mnasikia nyinyi kwanza mlioko Umasaini huko, si ndio? Hiyo jamii ya Wamasai, jamii ya wafugaji huko, si ndio? Sawa. Moyo wa Yesu na uongozi wa Roho Mtakatifu unapaswa kusaidia, si ndio? Kwa lazima ujue Mungu anakupa neema ya kwenda nao, si ndio? Na unapaswa uwe na moyo wa uvumilivu sana. Amina. Wapende wote, si ndio? Wahudumie wote, lakini moyoni unajua natafuta kondoo. Bwana atajipatia kondoo, Bwana atajipatia tu. Katika hao Bwana atajipatia. Unaelewa vizuri? Mnaelewa? Mnaelewa? Sasa msije mkaondoka hapa na virungu. Kifika na nyundo huko wala haja gonga gonga. Sasa tuchukulie mfano. Kama huyu angegonga kweli kweli, huyu asingekuja leo kujifunza, si ndio? Mpaka anakuja hapa baada ya madudu yake mengi, si ndio? Ndio anasema sasa nimeokoka. Leo ndo anasema nimefanyaje?
Nimeokoka.
Kwa hiyo miaka yote yuko kanisani anafanya huduma, alishakuwa sijui nani, si ndio? Bado Yesu anamvuta tu, si ndio? Lakini anajua ipo siku utanielewa, si ndio? Sasa hivi si unaweza kuwa mwalimu mzuri wa wengine
kabisa.
Kwa hiyo muelewe namna ya kufanya kazi ya Yesu. Hii kazi si ya mtu, ni ya Bwana. Mubebe kwenye kambili Bwana, nitamuomba Baba awape moyo wake. Wanaotaka kuifanya kazi ya Yesu, nitamuomba Baba awaumbie moyo wake. Msije mkafanya ya kwenu, mfanye kazi ya Bwana. Haleluya! Wangapi wananisikia? Wangapi wananielewa? Mtembee na moyo wa Yesu. Moyo wa Yesu ulichukuliana na Yuda Iskariote, na alijua ni msaliti, lakini alimkumbatia. Ulichukuliana na Petero, japokuwa alikuwa msaliti, alimkana mara tatu. Kazi ya Yesu hakuja kupoteza, alikuja kuokoa. Kwa hiyo lazima mubebe moyo wa Yesu kwa lengo la kuokoa. Kwa hiyo pamoja na injili ngumu, lakini kuna mahali ina mafuta.
Haleluya! Si mnaona inavyowaketisha wote hawa? Yaani hamuelewi, baada waikinai, si ndio? Sasa ndani yake inakata, lakini na nini? Ina mafuta ndani. Sasa wewe ukienda na upanga ambao ndani yake hauna mafuta, utaona kitakayotokea. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa wenye hekima mnielewe, vingine siwezi kufafanua, lakini mwenye hekima na anielewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Injili ya Yesu ni kali, lakini ni tamu. Inagonga lakini inapuliza. Inagonga lakini inavumilika. Kwa lazima uwe na mafuta ya Yesu ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale wanaoambatana nami kwenye mission wanaelewa kinachofanyika. Wanaelewa kinachofanyika. Nimelala kwenye kitanda cha Muislamu. Mlangoni pale kuna nini? Ulinzi wake. Nimekaribishwa kwenye hicho kitanda, nimelala. Kwenye tendegu kuna shanga zile za wakina nani? Za kina mama. Ninaelewa hawa, naelewa kinachoendelea, lakini nimelala hapo. Nimepewa chakula cha kwao, nimekula, si ndio? Ninaelewa kabisa hawa imani yao ni hii, si ndio? Na kitandani maisha yao ni haya. Lakini mwana wa mfalme nalala hapo, natafuta roho ya mtu. Yesu akasema sikuja kushusha moto ili niangamize, bali kuokoa. Lazima uwe na moyo wa kuokoa. Haleluya! Haleluya! Tuko sawa sawa? Injili ni ngumu, inakata, lakini hii ni yenyewe. Pamoja na kwamba ni ngumu, lakini viwete wanatembea. Ni ngumu, lakini vipofu wanaona. Ni ngumu, lakini wenye utasa wamezaa. Ni ngumu, lakini wenye uvimbe umeyeyuka. Ngoja tusubiri kwanza hapa hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanasubiri hapo hapo, neema ya utakaso inakuja, mafuta ya kusafisha yanakuja, damu inashuka kutakasa, watu wanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kazi ya Bwana inavyotenda kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahudumia watu hata kwenye ofisi, pia ofisi. Watu wanakuja wenye shida mbalimbali, akikaa kwenye kiti uchungulii mara mbili. Shangaa kasketi kamevutika mpaka huko. Sasa wewe umekaa kwenye kiti, amekuja na shida yake, huwezi kumwambia funika. Ukimwambia funika umemkwaza, si ndio? Anakosa ujasiri wa kueleza matatizo. Hivi alivyo ndivyo anaye, ndio maisha yake, si ndio? Sasa wewe ukimwambia funika, anaona hapa nifanyeje? Hapa nifai. Wewe muache tu, wewe sikiliza shida zake. Lakini unaogopa kutupa huko jicho. Wewe inabidi wakati mwingine nakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusema, endelea kusema, lakini najua kuna mahali kitaumana. Sasa kuna mahali kitaumana. Ninajua kuna mahali nitakupeleka. Tutakusikiliza, afu naanza kusikiliza Mungu ananiambia nini. Namna atakavyoeleza Mungu utashangaa inakuja na kupeleka kwenye toba. Ikishaingia kwenye toba anaanza kufundisha utakatifu. Wewe mwenyewe siku nyingine unakuja na kanga. Sijakwambia funga kanga, lakini neno umelielewa, sio?
Sijakwambia vua hereni, unashangaa. Sijakwambia funika kichwa, kafunika mwenyewe. Aya, injili imeanza kuingia. Haleluya, haleluya, haleluya! Ruhusu Roho wa Mungu afanye kazi na wewe. Tuko sasa. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa wakati huo unapoachilia maneno yenye nguvu ya Roho, anayasikia, unashangaa anaanza kuvuta mwenyewe kasketi. Vipi, kwani ulipokuja ukujua ni fupi? Yeye asimwambie, lakini moyoni, kwani ukujua kama ni fupi? Ukikaa hivyo shangaa. Aya, vipi kwani uko hujui kama ni fupi? Acha tu tuende, Roho wa Mungu yuko hapa. Haleluya. Utaibadili mwenyewe. Amina. Yesu ndivyo alivyofanya kazi. Walimpelekea waliokuwa wazinzi, amefumaniwa kwa anapigwa mawe, si ndio? Anakimbia kwani kwa Yesu. Yesu akamwambia, kwa nini umezini? Kwa nini umezini? Mpaka unafumaniwa, mpaka unakimbizwa na mawe. Kichwa kusema uzini nini? Ha? Wakamfuata Yesu. Na yeye hekima hizo. Ndio wakamwambia zile roho za Yesu, si ndio? Wakamfuata. Wakaja. Huyu amefumaniwa, na sheria Musa inasema ukimfumania mtu lazima apigwe mawe afe. Akasema ni sawa, na imeandikwa hivi, na mimi sijaja kuitengua, kwa sababu analopewa kuwa. Mnapoona anasema matatizo ya watu, Bwana anatupa kuona, si ndio? Anajua we John, akaanza kuandika chini, anafahamu wewe ni John, wewe ni Musa, wewe ni Yakobo, wewe ni Asumani. Wewe Asumani, jana ulienda kuiba. Wewe John, jana umetukana. Wewe fulani, jana umebaka. Kwa hiyo sasa, alafu akasema aliye wa kwanza asiyekuwa na dhambi, aliye wa kwanza aanze kufanyaje? Ampige mawe, si ndio? Lakini wakati huko huyu aliyekuja na hasira kumpiga, akichungulia pale, anaona John aliyekuwa na hasira anaandikiwa kosa alilolifanya jana. Musa aliyekuja na kielele akichungulia pale, anaona sasa kwenda mimi nimebaka kwa siri, amejuaje? Tuko sasa, kila mtu akafyata mkia mwenyewe, wakaondoka. Alafu alipoinua macho alisema neno moja, asiyekuwa na dhambi, si ndio? Au wa kwanza fanya yeye, akainama anaandika. Kila mmoja anafanyaje? Alipokuja kuinua macho akuti hata mmoja, akamuuliza waliokushtaki wako wapi? Mimi sijui. Usitende dhambi tena. Unasikia ile neno usitende dhambi tena haikuwa ya kibinadamu, ina upako usiokuwa kawaida. Akisema usitende dhambi tena, inapenya mpaka kwingine. Huwezi kurudia tena, huwezi kumsogelea Yesu umemaanisha ukasema dhambi, huwezi. Tuko sasa kuzishughulikia dhambi ndani ya kanisa, lazima ukubali kujazwa na upako wa siku za mwisho, ujazwe na Roho kiukamilifu. Amina. Uongoze kundi sawasawa na upole na moyo na utumwa wa Yesu na mafuta ya Yesu na karama za Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa vizuri? Hivi mnanielewa? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mnanielewa kanisa? Mnaelewa? Bwana ameruhusu niseme nanyi. Najua mmepokea mafundisho magumu, si ndio? Pasipo kupokea ufafanuzi mnaweza mkaenda huko mkagonga.
Lakini kwenye kambi hili upokee mafuta ya Yesu. Amina. Upokee upako wa Yesu. Upokee karama za Yesu. Upokee moyo wa Yesu ili uongoze kundi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mengine. Aya, twende kwenye kitabu kinachofuata. Kitabu kinachofuata. Kitabu kinachofuata Ezra, si ndio? Aya, fungua Ezra tusome Ezra. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kukagua kundi. Lakini lazima ujue unakagua kundi gani, si ndio? Ujue unakagua nini? Kundi gani? Nafikiri mpaka ninaondoka Tanga watu wanatamani nibaki, si ndio? Lakini injili kubwa simepigwa. Sina watu wameokolewa na watu wametubu. Lakini umeona na wahukumu. Dhambi zao zinawahukumu ndani. Ruhusu dhambi imhukumu mtu ndani. Uponyaji wa kweli wa moyo ni wakati ile dhambi aliyoifanya ndani anasikia anafanyaje? Inamhukumu. Alikuwa mzinzi, anasikia anahukumiwa na uzinzi. Huyu mama tumemuuliza una vipodozi? Umesikia anamuuliza? Sasa amefunguka mwenyewe. Mimi nilikuwa na vipodozi, vingine navyo. Kwani nimekwambia sema? Hukumu ya Mungu imeingia wapi? Hapa ndivyo inavyokuaga. Watu wanakujaga hapa, wao ushangaa akitoka nje hapa, jamani, nywele hizi inafungua. Jamani, kwani mchungaji alikwambia tu? Neno lenye nguvu likipenya ndani unajua na uchi. Amesema nilikuwa hapa, nimejiona ni kama niko uchi kabisa, si ndio? Kwani nimekufuata nikasema wewe ni mwenye dhambi? Watumishi wa Mungu, fundisha kweli ya Bwana iliyo hai, si ndio? Inapenya, inageuza, ni kama upanga, inakata huko ndani, si ndio? Ina kama moto inaunguza, ni kama nyundo inagonga. Sasa usitafute ya kwako sema nagonga. Bwana anagonga mwenyewe, anachimba huko ndani, anatafuta mpaka kitu ambacho hukijui, anakichimbua tu huko. Amenijuaje huyu mtu? Ni Bwana. Ni Bwana. Amina. Mashuhuri maisha yako, anakupenda. Sasa kuna mambo mtembee na mafuta ya Yesu, na huyu ndio uponyaji wa kundi, miujiza, maarifa, ukombozi, baraka, watu wote wanaponywa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa vizuri lakini? Mnaelewa vizuri? Mmesikia watu wa Mungu huko? Huko kuna kitu mnaelewa? Mnaelewa kabisa? Mnapokea kitu? Wangapi wanaelewa? Nyosha mikono. Imegonga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukifundisha hii kweli, hawa huku wanajua kanisa la kweli ni lipi. Wanajua mahali penye bla bla ni wapi. Si ni kweli jamani? Si mnazunguka sehemu mbalimbali, mtajua hapa kuna bla bla hapa, si ndio? Hapa Mungu hayupo. Ndio maana tunakujaga, nimeombewa sana, umeombewa sana. Haya. Hii. Sikizeni. Mahali penye Mungu panajulikana tu. Amina, si kweli? Wala uhitaji kuuliza mtu. Wewe mwenyewe ukifika unajua hapa kuna Mungu au hakuna, si ndio? Hapa kuna neno la kweli au la udanganyifu. Unajua tu, si ndio? Kutoka ndani, utajua kutoka ndani mwenyewe, wala mtu hata kushawishi, unajua kabisa hapa Mungu yupo, si ndio? Hii ni ya kweli, si ndio? Unaelewa. Yaani huwezi kumshawishi mtu aelewe, si ndio? Ila Mungu aliyewaumba anawapa kuelewa kweli. Binti yangu simama. Njoo hapa, njoo. Nataka nionyeshe kweli ya Mungu. Sasa huyu hakuwa ameokoka. Alimleta binti yake akiwa nini? Ni kichaa. Wakati amefika hapa, nilikuwa na mission ya kambi wapi? Dar es Salaam, si ndio? Nikamwambia ningetamani kumhudumia binti yako, lakini nasafiri. Kama utalizia twende wote kwenye hiyo huduma, si ndio? Tutarudi wakati tukiwa huko ndani kumhudumia. Sasa baba, niko tayari kwenda, lakini hatuna nauli. Nasikia point? Hatuna nini? Nikasema hamna shida. Mimi nitawalipia nini? Nauli ya kwenda na unasikia point? Sijamwambia okoka. Sijamwambia lakini uache dhambi kwanza. Nikamwambia hivi. Nauli ya kwenda nitakulipia. Unaona upendo wa Yesu? Alafu nikamwambia na ya kurudi nitafanyaje? Alafu kule kuhusu masuala ya kula usifanyaje, usijali. Chakula, si ndio? Lakini tunachopaswa kufanya huyu aponywe, si ndio? Tulipokwenda kule wakati semina kambi inaendelea, si ndio?
Lila kambi inaendelea, si ndio? Hata mwanaye alikuwa ameanza kubadilika, si ndio? Lakini yeye mwenyewe akasema, baba, mimi nafikiri kwa sijaokoka, mimi nataka kuokoka leo. Aya. Sasa bosi umemleta mwanao ili aombewe apone, si ndio? Mimi ni mwenye dhambi, mimi nataka niokoke leo. Aya. Mimi ni mwenye, amesahau kwamba amemleta nani? Mwanae kichaa apone. Sasa mimi naweza kaenda jehanamu. Mimi nataka, mimi ni kweli nilikuwa akataja mpaka dini yake, nilikuwa kabisa mpaka huko naaminiwa, lakini nayo nataka nifanyeje? Niokoke. Leo ni mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiye anayetumika kwenye ofisi yangu hapa. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni mwimbaji hapa. Amina. Na upenda sana moyo wake, ni mtu mnyenyekevu sana. Amina. Ni mtu mwenye kiu sana Mungu. Amina. Lakini kilichomsababisha aje ni mwanae alikuwa kichaa. Leo familia yake yote, watoto wake wote wanasali hapa. Lakini sikumpelekea injili ya hukumu. Nilimpelekea injili ya kuonyesha upendo wa nani? Na tukashughulika na tatizo. Unaona hao wanaoponya vichaa, si ndio? Unaweza kushangaa wao ni wepesi kuhubiri injili nzuri huko, si ndio? Kwa sababu mtu akitoka hapa alikuwa ni kipofu eti. Mtu jamani, niwaulize ndugu zangu. Wewe umetoka nyumbani kipofu. Unafikiri huyu mzee walikuwa si wengi walikuwa wanajua wewe ni kipofu?
Sana.
Sasa unapotokeza barabarani hivi unaona nini kinatokea? Tayari ni injili tosha.
Umeshiba. Umeshiba injili.
Sisi ni injili tayari. Sasa vipi mzee? Imekuwa kuwaje sasa? Yesu ameniponya. Wapi? Kule, si ndio? Haya vichao wanarudi nyumbani wana akili zao, si ndio? Haya vipi tena? Yesu ameniponya. Wapi? Tuko sasa? Umeelewa vizuri? Peleka injili ya Yesu kamilifu kwa watu. Acha Yesu mwenyewe afanye kazi yake ndani ya mioyo yenu. Amina? Nenda ukaketi binti yako. Amina. Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri lakini? Mnaelewa watu wa Mungu? Beba moyo wa Yesu. Ukitoka hapa mlilie Bwana kwa moyo wake. Amina. Kwenye mavuno ya siku za mwisho uwe sababu ya kumletea Bwana nini? Mavuno. Amina. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, soma kitabu cha Ezra. Jamani, watu wa jikoni vipi? Jikoni na wasubiri. Aendelea kusoma binti yangu hapo. Washa maiki. Washa mara mbili. Kisha mara mbili mpaka sawa.
Nitasoma Ezra sura ya 8 mstari wa 15 na 16. Nikawakusanya kwenye mto ushukae kwenda Ahava.
Huyu ni Ezra, alikuwa ni kiongozi. Akawakusanya watu kwenye mto ushukao kwenda Ahava, si ndio? Aenda kusoma.
Na huko tukapiga kambi yetu muda wa siku 3.
Wakapiga kambi kama ilivyo leo, si ndio? Yeye na watu wanaowaongoza akapiga kambi. Kambi hazijaanza leo, si ndio? Kambi zilikuwepo toka Agano la Kale. Na hata Yesu alikuwa anaketi na watu usiku na mchana, si ndio? Hiyo ndio mpango mzuri wa nani? Wa Bwana, ili kuruhusu Mungu awahudumie watu kwa nini? Kwa mapana, kuliko vile vimasaa mawili ya siku, si ndio? Lakini usiku na mchana wanajifunza vitu vingi, si ndio? Wanapikwa kiroho, si ndio? Wanaimarishwa kiroho, wanaandaliwa. Kumwandaa kondoo sio kitu kidogo, inahitaji kuamua kujitosa kama hivi, si ndio? Unaketi na watu usiku na mchana, wanaomba. Wakati mwingine tunakuwa na mifungo, si ndio? Kwenye kambili Bwana hakuwa ameruhusu mifungo, si ndio? Umeelewa vizuri? Amina. Lakini wakati mwingine watu wanafunga, tunafunga sana. Amina. Sana sana sana. Amina. Lakini watu wanaketi mbele za Bwana wanajifunza. Amina. Ikawa hivyo, enda kusoma.
Nikawakagua watu na makuhani.
Akasema nikawakagua watu na nini? Na makuhani. Unapoona hapa nakagua fulani yuko wapi? Fulani kwa nini yuko hapo? Sio tu mimi naanzisha, si ndio? Ni kanuni, anakagua. Mbona fulani hayuko, kaenda wapi? Anafanya nini, si ndio? Kuna nafasi yake mbona sioni, si ndio? Hata wewe mzee ambao uko hapo nimeuliza, huyu mzee kaenda wapi?
Amin. Kwa sababu naelewa kuna cha kwake. Sasa kama hayupo nani anakipokea, si ndio? Akakagua, si ndio? Nikamwambia huyu uko wapi? Yuko jikoni. Nikamwambia nenda kamtoe jikoni, mlete hapa, si ndio? Akakagua makuhani, si ndio? Akakagua watu fulani, kwa nini hayupo? Akatuma mpaka watu kwenda kuwatafuta, si ndio? Hiyo ni kanuni ya kiongozi. Amina. Kanuni ya kiongozi wa kiroho, anapokuwa na kitu cha Mungu anataka watu wakipokee katika usahihi. Amina. Amina. Lazima ukague kundi, ukague watu unaoongoza, ukague kondoo, kwa nini fulani hayupo? Kuna shida gani nyumbani? Hapa huwa anawakemea mpaka washemasi mpaka wengine. Kwa nini tunazoni sisi hapa? Kwa nini fulani hajafika? Kuna shida gani? Si ndio? Haya, fuatilia. Siku hizi tumeanzisha ibada za zoni, si ndio? Kila nyumba sasa hivi watu wanafanya ibada. Kila nyumba tuna nyumba za zoni. Watembeleane, wajuane, wafanye ibada, waombeane, si ndio? Na unapata taarifa. Amina. Bwana Yesu sifa. Lengo ni watu wasimame imara kwa ajili ya kuingia wapi? Mbinguni. Amina. Waimarishwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Endelea kusoma.
Wala sikuona hapo wana wa Lawi.
Anasema sijamuona mwana wa Lawi, sio? Wewe mchungaji unaweza ukague fulani, mbona hayupo leo? Mbona leo hayupo? Si ndio? Kwa nini hayupo? Lazima ujiulize kwa nini hajafika? Kuna shida gani? Mama fulani, fuatilia fulani. Wewe fuatilia fulani. Wewe nataka taarifa fulani, si ndio? Tafuta kujua, si ndio? Enda kusoma.
Mstari wa 15 namalizia, wala sikuona hapo wana wa Lawi hata mmoja. Mstari wa 16, ndipo nikatuma watu kwenda kumwita Eliezeri na Arieli na Shemaya na Elnathani na Yaribu.
Ndio. Anatuma watu wakawatafutia hao, si ndio?
Elnathani na Nathani na Zekaria na Meshulamu waliokuwa wakuu na Yoyaribu na Elnathani pia waliokuwa walimu.
Wanasema anatuma watu chini yake waende wakawatafute. Sasa amina. Nilikuwa naongea na kamati ya kuhudumia wagonjwa, kaa nawaeleza vitu vya msingi ya kufanya. Amina. Amina. Namna ya kuwahudumia watu walioponywa na kuwafuatilia kuhakikisha kwamba wanakaa katika hali ya uponyaji. Amina. Kwa ndani ya kanisa lazima ufuatilie, si ndio? Useme watajijua watu hao, nimesikia hizo kesi. Watu fulani wagumu, kabila fulani wagumu. Wagumu. Kama wagumu Yesu asingekutuma huko. Hakuna cha mwanadamu mgumu akikutana na Yesu, hakuna mwanadamu mgumu, si ndio? Kabila fulani wagumu, hakuna cha kabila ligumu. Yesu anasema, Yohana anasema kwenye kiti cha enzi nikaona kila lugha, kila taifa na kila kabila, si ndio? Na kila jamaa, si ndio? Unasemaje kabila fulani wagumu? Kwenye kitabu cha enzi wanaonekana mpaka hiyo kabila wao wapo, si ndio? Ili wapatikane, ndio maana umetumwa wewe hapo, ili kusudi na wao waonekane pale kwenye kiti cha enzi. Tuko sasa? Kwa hiyo muhakikishe kondoo mnawapenda, mnawafuatilia bila kujali kabila zao, bila kujali maisha yao. Amina. Ili wahakikishe wanapata nafasi ya kuingia wapi? Mbinguni. Amina. Hawa watu ni wa thamani mno. Ni wa thamani mno, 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 mno tena sana, si kidogo. Ndio maana mnaona mtembeleo mkubwa, na baraka zitakaposhuka zitashuka kwa wote. Uponyaji na miujiza itashuka kwa wote. Mtayaona maajabu hapa kitokea hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi japo walinichapa na kanisa likafunjwa, bado ninawafuatilia wale watu mpaka dakika hizi. Na wakati watumishi wa Mungu walikuja Msonge, walikuwa na sadaka zao, tulikula, wametoa maziwa, mliyakunywa maziwa. Niliwafuatilia, ninajifanya mimi mnyenyekevu kwao ili niangalie nitawavutaje. Kusema walinichapa, nimechapa. Lakini bado ninawafuatilia na bado wananipatia na chakula chao, na wakiwa na shida ngumu wananiita kando, ninawaombea na wanamuona Mungu wangu. Lakini bado hawajaruhusiwa kufanya nini? Kuja kanisani. Alafu saa nyingine nikiomba, nikiona Roho Mtakatifu ameniambia nisiende, ninakaa, ninamsikiza Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu ananiambia nenda, ninaenda ninakuta kulikuwa na shida. Alafu mmoja ameshakuwa na akili ananiambia twende porini, kwa sababu wake wenzake wasifanye nini? Wasiende kumsema kwa baba.
Tunaenda porini, ananiambia mchungaji, nina shida. Ninapoomba simwambie niambie shida yako. Namwambia sawa, ngoja nikuombe. Ninapomwombea Mungu ananielekeza matatizo yote, hata kama ni ndani ya nyumba mwanaume alishamtenga. Nikija kurudi pale ananiambia mchungaji, nimeficha sadaka. Sasa hivi analala kwangu. Mpaka ameshuhudia mwenyewe akasema makanisa yote yapo, lakini maombi ya bibi, wananiita bibi, maombi ya bibi Mungu anasikia saa hiyo hiyo, anajibu saa hiyo hiyo. Kwa sababu ninapoondoka na Mungu anajibu. Kwa hiyo mimi nawafuatilia.
Haleluya. Haleluya. Sikiliza, tumeitwa kwa ajili ya mavuno ya kondoo. Kondoo waliopotea. Paza sauti, waambie watu watubu, watu wageuke, watu wamgeukie Mungu. Usikate tamaa, piga kelele, hata wakikutukana, hata wakikuchapa, piga kelele. Yaani endelea tu, endelea tu. Wakina Yohana walichovya mpaka kwenye mapipa ya lami, walipigwa, hawakuacha. Hii kazi ya injili usiache, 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 usiache. Haleluya. Usiache, waambie watu, waambie watu, waambie watu, waambie watu, waambie watu, waambie watu. Sawa.
Nataka kuuawa, nakumbuka nilikuja kuambia, ukaniambia nenda kamwambie. Nikawa nikifika nashangaa akisikia pikipiki tu anatoka kule kanisa, yani anafanya mavitu yake. Nikipita kwenye ile anga naona mauti, namwambia Bwana
watu makosa, usifunike dhambi, eleza ukweli, waambie watu makosa yao, lakini bado uendelee kufanyaje? Kuwapenda, usiwakasirikie, si ndio? Wahubiri, waambie makosa, waambie dhambi zao, lakini usiwachukie, uwapende. Lakini unawaambia ukweli huku unawapenda, sio unawachukia, na usijitenge nao, wapende, wapende, lakini waambie ukweli, waambie makosa yao. Usiseme wewe huyu muovu atanifanya na hapana, na wewe ulikuwa mwenye dhambi. Amina. Amina. Haleluya. Endelea kusoma.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao, nyumba ya Mungu. Amina. Nyumba ya Yakobo, familia, waambie uovu wao, si ndio? Lakini wafuatilie, endelea kuambia ukweli, endelea usipiga kelele wala usiache, si ndio? Ili mradi Yesu anaporudi katika mwaliko mkuu wa malaika na parapanda, ajipatie kanisa safi, ajipatie kanisa takatifu, ajipatie kanisa lisilokuwa na mawaa. Sawa sawa. Endelea kusoma.
Mstari wa pili. Walakini wanitafuta kila siku, kupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao.
Ndio. Anasema kuna watu wana dini zao, wanamtafuta Mungu kwa dini zao, lakini hawamuoni, si ndio? Lakini watampataje? Watampata kwako. Amina. Watampata kwenye kanisa la kiroho. Amina. Utakaposema kweli, hiyo kweli kuna siku Mungu mwenyewe ataithibitisha. Tuko sasa? Nilipotaka kupeleka mkutano Msonge kwa mara ya kwanza, si ndio? Tulinyimwa uwanja wa kufanyia mkutano wa nini? Wa Injili. Tukapigwa vita kweli kweli. Kuna hapa wakashawishiana hata kwa kukodi, jameni, hakuna. Mungu akamuinua Muislamu mmoja, si ndio? Akasema jameni, hawa walokole ngoja niwauzie eneo langu. Akatufuata kwa asili, akatuuzia nini? Eneo. Lile eneo nafikiri unalifahamu wewe. Lile tulinunua kwa Muislamu. Kule wakati naanza kupeleka kule Injili, wanakuja usiku, mchana. Unajua, ngoja nikwambie, mahali penye vita kuna watu wanampenda nani? Ile eneo wamejaa Waislamu wengi. Lakini Waislamu nimegundua wengine wanampenda sana nani? Wanampenda sana Mungu wa kweli, si ndio? Mchana hawaji. Wanaogopa wenzao wasifanyeje? Usiku tunaweka sinema kama hivi, si ndio? Wanakuja wengi. Na wakikaribia kwenye mkutano wanaondoa nini? Vibaragashia. Ili kusudi wenzao wasifanyeje? Wasiwaone. Anatafuta kasehemu kaagiza, anakaa. Sawa sawa? Weka vizuri. Wanasikia neno, unajua yuko pale. Haya maneno ni ya Mungu wao, si ndio? Mungu aliyeumba mbingu na nchi hana ubaguzi. Msiwabague watu. Sasa wanasikia.
Wanaombewa, wanaponywa, wanarudi. Injili ya mchana hawaji wengi, usiku umati. Bwana Yesu apewe sifa. Nazunguka kila mahali, kondoo wa Mungu wapo kila mahali. Amina. Peleka injili ya kweli kila mahali. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeelewa vizuri? Mnaelewa vizuri?